إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema izalatul ghafla, kuondoa kughafilika, kuondoa kusahau. Hii ni hutuba ambayo nimeianza katika Ijumaa mbili zilizopita, na leo insha Allahu taala namuomba Allah jalla fi ula aweze kunipa nguvu na aweze kunipa afya niweze kuikamilisha hutuba hii insha Allahu taala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal ghaflata maradul ashqiyai, hakika jambo la kughafilika ni maradhi ya watu waovu, ni maradhi ya wale ambao kwamba wenye kutenda dhambi amama Allah. Kam hadhara rabbuna fi kitabihi minha, ni mara ngapi Allah jalla fi ula ametoa onyo, ametoa tahadhari kupitia kitabu chake, yani Qur'an. Wa harasa al-anbiya'u ala iqadhi al-khalqi min ghamratiha, na wakawa na pupa na wakawa na bidii manabii wa Allah na mitume wa Allah katika kuwaamsha viumbe vya Allah kutokamana na kuzama katika maradhi hayo ambayo ni maradhi ya kughafilika na Allah jalla fi'ala. Walghaflatu maradun yusibu alqalba, na hili jambo la kughafilika ni maradhi ambayo kwamba yanausibu moyo. Wayahjubuhu anillahi jalla wa ala, na maradhi haya yanakwenda kumzuia mwanadamu.
Yanakwenda kumweka mbali mwanadamu na Allah jalla fi'ula. Falghafilu, yule aliyeghafilika, lahin amma khuliqa liajlih, amekwenda kusahau yale malengo ambayo kwamba ameumbiwa kwayo na Allah jalla fi'ula. Wala yufakiru biliqai llahi jalla wa ala, na aliyeghafilika hana muda, hana wakati wa kufikiria ya kwamba atakwenda kukutana na Allah jalla wa ala siku moja. Wala yastaiddu lahu, na wala hajiandai kwa ajili ya kukutana na Allah jalla fi'ula. Bal huwa mushtaghilun bidunya, bali mtu aliyeghafilika kazi yake ni kujishughulisha na dunia, kazi yake ni kuiendea mbio dunia. Faqalbuhu sakaranu bikhamratiha, moyo wake umelewa kutokamana na dunia hiyo, moyo wake umelewa kutokamana na kuikimbiza dunia kama hiyo mchana na usiku. Yatatabbau ladhatan tilwa ladha, anatafuta starehe baada ya starehe. Wayabhathu an mut'atin waraa mut'atin, na anatafuta starehe mbalimbali kama starehe za wanawake. Leo yuko na mwanamke huyu, kesho yuko na mwanamke yule. Hammuhu al-amwalu wal auladu, hamu yake ni kupata mali na hamu yake ni kwenda kupata watoto katika ulimwengu huu. Wa shughuluhu at-ta'amu wash-sharabu, na kazi yake na shughuli yake katika ulimwengu huu ni kula na kunywa. Wasiyahatu walmushtarayat, na kutembea nchi mbalimbali au kutembea sehemu mbalimbali na kununua kila kitu ambacho kwamba anachokiona na kukitamani katika huu ulimwengu. Kuna watu wapo katika mazingira haya na maisha haya, hana lengo na Allah jalla fi'ula, hana lengo la kumkumbuka Allah jalla fi'ula, wala hana imani na matumaini ya kwamba ipo siku ambayo kwamba nitarudi kwa Allah jalla fi'ula, ipo siku ambayo kwamba nitakwenda kukutana na Allah jalla fi'ula, nitakwenda kumweleza nini kwa haya ambayo kwamba ninayoyafanya chini ya jua hili katika ulimwengu huu. Wala hafikirii mambo kama hayo ya kwamba akienda na matendo haya machafu, akienda na matamanio haya katika huu ulimwengu ambayo hayana faida katika hii dunia wala mbele ya Allah jalla fi'ula, kwamba atakwenda kumweleza nini Allah jalla fi'ula. Fahuwa fi shahawatihi haimi, aliyeghafilika, aliyejisahau, anaendelea na matamanio yake ambayo hayana faida kwake yeye. Wa aishuhu aishul bahaimi, na maisha yake ni kama mfano wa maisha ya wanyama kama hawa ambao tupo nao ulimwengu. Wapo wanadamu wa aina hii, kazi yao ni kula, kazi yao ni kunywa, ni kulala na kutoka kwenye mihangaiko na shughuli zao. Maadamu hela siku hiyo imeingia, basi yeye anaendelea na maisha yake, hamkumbuki Allah jalla fi'ula. Yani anaishi kama mfano wa mnyama katika hii dunia. Qala jalla wa ala fi kitabihi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, innal ladhina la yarjuna liqa'ana, hakika ya wale ambao kwamba hawana matumaini na wala hawana matarajio kwamba ipo siku watakutana na mimi Allah jalla fi'ula, wakaamua kuishi maisha yao katika ulimwengu, maisha ambayo wanayoyaishi kama mfano wa wanyama, wanafanya wanavyotaka wao, Kama hawana muongozo katika hii dunia, kama hawana Qur'an, kama hawana mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waradu bilhayati dunya, na wakaridhika na maisha haya ya dunia baada ya kuwa wamekipata kile ambacho walichokitafuta. Watma'annu biha, na wakawa na amani na utulivu na hiyo dunia. Walladhina hum an ayatina ghafilun, na wale ambao kwamba kutokamana na alama zetu za kuwafahamisha ya kwamba Allah yupo wamekwenda kughafilika nazo. Ulaika ma'awahumun nar, watu hao mashukio yao ni motoni. Bima kanu yaksibun, kwa yale ambayo kwamba waliokuwa wakiyafanya katika hii dunia, kwa yale ambayo walioyachuma katika huu ulimwengu, ndipo watakwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa yule ambaye kwamba yeye katika dunia amesahau na kughafilika ya kwamba kuna aliyemleta katika huu ulimwengu na amemleta kwa ajili ya ibada, amemleta kwa ajili ya kumtii yeye na kumsikiliza yeye, akaamua kughafilika na jambo hilo moja kwa moja, afahamu siku ya Kiyama ni miongoni mwa wale watu ambao watakwenda kuingia kwenye moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa yale maovu na machafu na kule kughafilika kwao katika hii dunia. Kaangalie suratu Yunus kuanzia aya nambari 7 mpaka aya nambari 8. Wa min afdali al-umuri allati nu'aliju biha al-ghafla, na miongoni mwa mambo ambayo yaliyokuwa bora zaidi ambayo yanakwenda kututibu, yanakwenda kutuponya kutokamana na jambo hili la kughafilika sisi wanadamu, almuhafadhatu ala salawati almafrudhati, ni pale mwanadamu anapoamua kwenda kuhifadhi swala tano, kwenda kuzitekeleza hizi swala tano. Liannaha mukarraratun ma'a al-abdi fi yawmihi wa lailatihi, kwa sababu mwanadamu anapokwenda kuzitekeleza hizi swala tano ni jambo ambalo kwamba linajikariri, linajirudia kwa huyu mwanadamu mchana na usiku. Wa fiha dhikrullahi jalla wa ala, ndani ya ibada ya sala kuna jambo la kumtaja Allah jalla fi ula, wa ayatuhu tutla, na kuna aya zake Allah zinasomwa ndani ya ibada ya sala. Fayahya qalbu lmusalli bisalati, unakwenda kuhuika ule moyo wa yule mwenye kusali, unakwenda kupata uhai ule moyo wa yule ambaye anayesali kwa hii swala ambayo kwamba anayoisali. Pale unapoamua kusali khamsu salawat ni miongoni mwa ibada, miongoni mwa amal, miongoni mwa mambo ambayo yanayonifanya mimi na wewe kumkumbuka Allah, tusimsahau Allah jalla fi ula, kwa sababu hili jambo kila siku, usiku na mchana, hili jambo linajirudia, linajikariri kwa mwanadamu. Fayahya qalbu almusalli bis-salah, unakwenda kupata uhai moyo wa yule mwenye kusali kwa kupitia ibada ya sala. Walqurani wadhikri, na vile vile kupitia Qur'an na kumtaja Allah jalla fi ula. Waduai, na dua mbalimbali ambazo ziko ndani ya sala. Warukui wasujudi, na kupitia kurukuu na kusujudu. Kuna zile adhkar, kuna zile dua ambazo unapozisoma zinakukumbusha Allah, unakuwa humsahau Allah jalla fi ula. Walidha qala jalla wa ala, na kwa ajili hiyo amesema Allah jalla fi ula fi khitabihi li Musa alayhi salam, Hina kallamahu, katika mazungumzo yake pindi alipozungumza na Musa juu yake amani, Allah alimwambia Musa, innani ana Allah, hakika yangu mimi ndiye Mola wako, la ilaha illa ana, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ewe Musa isipokuwa mimi. Fa'budni wa aqimi salata lidhikri, niabudu mimi na uisimamishe sala kwa kunitaja na kunikumbuka mimi. Kwa hiyo ibada ya sala unapokuwa unaitekeleza kwa siku khamsu marat, mara tano, hii inakuwa ni sababu ya kukutoa katika kughafilika kwenye huu ulimwengu. Hii inakuwa ni sababu ya kukumbusha Allah jalla fi ula yupo na anastahiki kufanyiwa ibada, na atakwenda kukulipa kwa yale ambayo unayoyafanya ya kheri katika huu ulimwengu. Nenda kwenye Suratu Taha aya nambari ya 14. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man hafadha ala haulai salawati almaktubat, yule ambaye atakwenda kuzihifadhi hizi swala tano ambazo kwamba zilizofaradhishwa, lam yuktab min alghafilin, haandikwi katika daftari la wale ambao walioghafilika kwenye dunia, la wale ambao walioghafilika na Allah jalla fi'ula. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba mimi na wewe tunapoamua kuswali swala tano kwa wakati wake na kama alivyoamrisha Allah na kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuandikwi katika daftari, katika kitabu cha wale ambao kwamba waliojisahau na wale walioghafilika na Allah jalla fi'ula. Lakini leo tujiangalie, je, tunahifadhi swala tano? Je, tunasimamisha swala tano? Leo kila mwanadamu anaona shughuli yake, anaona kazi yake khairun minas salah, kwamba ni bora kuliko ibada ya sala. Pale unapokwenda kuamua kubezi kwenye shughuli fulani, kwenye jambo fulani, ikawa ibada ya swala inakupita kwa jamaa, ikawa ibada ya sala inakupita kutokamana na wakati wake, hapa unamuonyesha wazi ya kwamba Allah, hiki ninachokifanya ni bora kuliko sala ambayo ulioniamrisha. Na haya ndiyo maisha yetu katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye aliyetuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imefaradhishwa kwa waumini, kwa Waislamu katika wakati maalum, wakati aliyotupangia Allah. Lakini leo tunauacha wakati wa Allah unatoka, leo tunakuja kwenye wakati wetu twampangia Allah jalla fi'ula. Na ndio maana Allah akasema nini? Fawailun lilmusallin, adhabu kali ni kwa wale ambao wanaoswali. Inakuwaje ya Allah tunaswali alafu unatuambia adhabu kali ipo juu yetu? Allah akatoa jawabu akasema, alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao kwamba swala zao wanazisahau. Maulama wanasema sio kwamba wanaziacha hawaswali, bali wanaziswali swala zao, lakini sio wakati ambao alowapangia Allah Wanaswali kwa wakati wao waliompangia Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atahifadhi hizi swala tano za faradhi akaziswali kwa wakati wake, akaziswali kama alivyoamrisha Allah na kufundisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yuktab min alghafilin, haandikwi miongoni mwa wale walioghafilika, hawaandikwi miongoni mwa wale waliomsahau Allah. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Khuzaima, utaipata kwa nambari 1142. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 657. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Wa min anfa'i ma yuzilu al-ghafla, na miongoni mwa mambo ambayo yanayofaa kwa huyu mwanadamu ambayo yatamtoa katika kughafilika na kusahau, qiyamul laili, ni pale mwanadamu huyu, ni pale muislamu huyu atakapoamua kusimama usiku kwa ajili ya kufanya qiyamul layl, kwa ajili ya kusali, walau kana yasiran, walau kwa muda mchache, akaamua kusimama kusali kwa ajili ya Allah jalla fi ula, liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man qama bi'ashri ayatin, yule ambaye atasimama usiku akasoma aya 10, lam yuktab min alghafilin, haandikwi miongoni mwa wale walioghafilika na Allah. Aya 10 ni kwa uchache. Utakapoamua kusimama kwenye rakaa zako au kwenye rakaa yako ukasoma aya 10, hauandikwi miongoni mwa walioghafilika na Allah. Waman qama bimiati ayatin, na yule ambaye atasimama usiku akasoma aya 100, kutiba minal qanitin, anaandikwa ni miongoni mwa wale wenye kudumisha ibada mbele ya Allah jalla fi'ula. Aya 100. Umesimama kwenye rakaa zako ukasoma, kwenye kusoma kwako ukafika kiasi cha aya 100, unaandikwa kwenye daftari amama Allah ya kwamba wewe ni miongoni mwa wale wenye kudumisha ibada ya Allah jalla fi'ula. Waman qama bi alfi aya, na yule ambaye atasimama akasoma aya 1000, kutiba minal muqantirin, ataandikwa miongoni mwa wale wenye malipo makubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Yote haya sisi hatuyataki mbele ya Allah jalla fi'ula. Qiyamul layl inaswaliwa wakati wa Ramadhan. Fa idha intaha Ramadhan, pindi inapomalizika Ramadhan imekwisha kila kitu, kwa sababu ndani ya Ramadhan imani huwa zinafanya nini? Zinapanda. Watu wanaingia kwenye mashamba, wanalima thawabu, wanatafuta mambo ya kheri. Lakini Ramadhani ikimalizika, kila kitu kimemalizika, shekhe. Sasa qiyamul layl ile ambayo alikuwa ukiiswali Ramadhani Ukaamua kuiswali kwenye siku za kawaida, haya ndiyo malipo na ujra amama Allahi jalla wa ala. Ukiswali kwa kupitia aya 10, yani kwa uchache, wewe umeandikwa miongoni mwa wale wenye kumkumbuka Allah, unatolewa kwenye daftari la wale wenye kumsahau Allah. Ukisoma aya 100 unaandikwa miongoni mwa wale ambao wenye kudumisha ibada amama Allah, na ukisoma aya 1000 unaandikwa ni miongoni mwa wale wenye malipo makubwa mbele ya Allah jalla fi'ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 1398. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 642. Wa ajdaru bilmu'mini, na uzuri uliokuwa kwa huyu mu'min, ayakuna lahu nasibun min qiyami llaili, anatakiwa awe na sehemu, awe ana kawaida ya kuamka usiku kuswali. Lengo ni nini? Liyuzila alghaflata anhu, ili aondoe kughafilika kutokamana na Allah jalla fi ula. Min awali llaili au wasatihi, asimame mwanzo wa usiku au katikati ya usiku. Mwanzo wa usiku baada salati al-isha, umemaliza kusali salati al-isha, unaona ya kwamba mimi kuamka usiku ni vigumu, swali inahesabika ni qiyamu layl, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye ataswali witri, yani rakaa hii moja au rakaa tatu au rakaa tano baada ya swala ya isha, ni kama mfano wa mtu ambaye aliyeswali usiku mzima, amesimama qiyamu layl. Sasa ikiwa unashindwa kuamka usiku, usipoteze hii golden chance, fursatu dhahabiyya, nafasi ambayo ni ya dhahabu. Baada salati al-isha, swali rakaa yako moja ya witri peke yake, unaandikwa usiku mzima wewe umeswali qiyamul layl. Au una uwezo kuamka katikati ya usiku, lala uamke katikati ya usiku. Wa afdaluhu akhiruhu, lakini wakati uliokuwa bora zaidi wa kusali qiyamul layl ni ule wakati wa mwisho ambao unaelekea katika kuingia sala ya alfajiri, yani hapo saa 9, 9:30 mpaka 10. Huu ndio wakati bora zaidi mbele ya Allah jalla fi'ula. Kwa nini? Haithu nuzuli rabbi jalla wa ala, ni kwa sababu wakati huo Allah anashuka kwenye mbingu hii ya dunia, wastijabatuhu liduai, na wakati huo Allah anajibu dua ya kila ambaye anayemuomba. Sasa kama una uwezo wa kuamka ule wakati wa mwisho ni bora zaidi. Kila mmoja hapa ana matatizo yake, kila mmoja hapa ana shida zake, amehangaika, amekwenda mbio, amezunguka, kila anayeambiwa yule atakusaidia, akienda apati msaada. Yuko wa kutoa shida zote ambaye ni Allah jalla fi'ula. Mtafute katika wakati wa mwisho wa usiku, lia kwa ajili ya Allah, muombe Allah, Allah atakujibu, kwani yeye ndo aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni viumbe vyangu waja wangu nami nitawajibu. Kwa hiyo huu wakati wa mwisho ni bora zaidi, kwa sababu Allah anateremka kwenye mbingu ya kwanza hii, kisha ni wakati ambao Allah anatoa majibu kwa kila ambaye anayemwomba. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin, anateremka Mola wetu mlezi kila inapofika usiku, ila samai dunia, anashuka mpaka kwenye mbingu ya dunia. Huyo ni Allah.
Kila inapoingia usiku anateremka kwenye hii mbingu ya dunia. Anateremka kufanya nini Allah? Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla lailatin, anateremka Mola wetu mlezi aliyetukuka kila inapofika usiku, ila samai dunya, mpaka kwenye hii mbingu ya dunia. Hina yabqa thuluthu llaili la akhiru, ni wakati unabaki ule usiku wa mwisho ambao unaelekea kwenye alfajiri. Fayaqul, wakati huo Allah anasema, wako wapi hao wanaoambiwa na Allah? Wako wapi hao wanaoitwa na Allah? Wako wapi wale ambao Allah ameteremka kwenye mbingu ya kwanza kwa ajili yao? Watu wakati huo wamelala. Allah anasema nini wakati huo? Fayaqul, anasema man yad'uni fa astajiba lah, ni nani mwenye kuniomba mimi nimjibu dua yake? Man yasaluni fa u'tiyah, ni nani mwenye kuniomba jambo, mwenye kutaka jambo kwangu mimi nimpe hilo jambo analolitaka. Man yastaghfiruni fa aghfira lah, nani mwenye kunitaka msamaha kwa yale yaliyonikosea nimsamehe mtu huyo. Lakini wakati huo tunavuta koromo chini ya mabrangeti, kila mmoja amelala. Allah huku anatuita, amkeni, nimekuja kwa ajili yenu viumbe vyangu. Lakini wapi tumelala? Na kila mwanadamu ana shida zake, ana tabu zake, ana balaa zake, lakini amelala wakati huo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 7494, Muslim kaipokea kwa nambari 758, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 8167. Qala Ibrahimu al-Khawasi rahimahullah, amesema mwanachuoni mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu al-Khawas, Mwenyezi Mungu amrahamu, dawaul qalbi khamsatu ashiyain, dawa ya moyo wa huyu mwanadamu ni vitu vitano. Kuwa makini na dawa hizi. Mwanachuoni anasema dawa ya huyu mwanadamu kwenye ule moyo wake ni mambo matano peke yake. Jambo la kwanza akasema qiraatul Qur'ani bitadabburi, ni mwanadamu anapoamua kuisoma Qur'ani kisha akayazingatia yale ambayo anayoyasoma kwenye Qur'ani. Wengi sisi waumini wa leo, wengi Waislamu wa leo tunaisoma Qur'an lakini hatuzingatii maana yake. Ni kwa sababu gani? Wengi tumekwenda madrasa kwenda kutoa ujinga peke yake. Mtu anaisoma ile Qur'an haelewi hata anachokisoma kwenye Qur'an kinamwambia nini, kinamkataza nini, kinamwamrisha nini. Yani anasoma ile Qur'ani kama mfano wa nyimbo peke yake. Haya, niambie, mazingatio gani atayapata? Na leo mtoto akisoma madrasa anaonekana ni watu waliochelewa, watu wa nyuma, watu ambao waliopitwa na ulimwengu, watu wanapiga hatua, watu wanaenda mbele, watu wanatangulia. Yeye anaonekana ni mtu ambaye kapotea kabisa yani. Na haya mambo tunayafanya kwa matendo. Wewe angalia leo mtoto anayesoma madrasa na mtoto ambaye anayesoma shule. Vipi mtoto anayesoma madrasa, ujaji wake madrasa anakuja vipi? Mtoto anakuja na nguo ina ramani ya kila nchi. Uganda utaipata, Kenya utaipata, Tanzania utaipata. Yaani nguo hiyo wiki nzima anavaa wala haifuliwi, Sheikh. Na mtoto kawaida yake lazima anapenda michezo, anacheza mbalimbali. Lakini leo mtoto yule akija madrasa, wallahi mpaka mwalimu lilo swala linamuumiza Sheikh. Anjo katika ule usafi wa mwili, mtoto anakuja madrasa ananuka mdomo Sheikh, Wala mswaki haupiti kwake, ni kama adui kwake shekhe. Yaani mtoto huyu amekurupushwa tu na mzazi wake, haya madrasa, kwenda madrasa. Mtoto yule ajui uniform iko wapi, imekunjwa kunjwa, ni kama iliyotafunwa na mnyama ikatemwa, wala haina pasi. Mtoto huyo madrasa, akija mpaka we mwalimu ukimwangalia washtuka, huyu ni mtoto wa Kiislamu amekuja kaa chini ya elimu hii ya sheria, kujua kitabu cha Allah na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtoto huyu huyu mtafute kule shule shekhe, vipi anavaa shekhe? Mashaallah, nguo safi, imepigwa pasi, kiatu kimekula kiwi. Unamuona mtoto yeye mwenyewe pia vile alivyovaa anafurahi, anakwenda shule. Bagi shekhe ambalo alilolivaa mtihani na elimu yetu ya kisasa, ana vitabu karibu kilo 5 amevibeba mgongoni, anakwenda zake shule shekhe. Akitoka shule, nguo za shughulikiwa, zafuliwa, zatayarishwa, zawekwa vizuri. Maji ya moto yanaandaliwa usiku, yanakwenda kwenye tamusi, yanawekwa shekhe, ili mtoto akirauka shekhe ile alfajiri aweze kuoga, apige mswaki vizuri, ajitayarishe ende. Lakini upande wa dini hana hata bagi mtoto, ni mfuko huu wa shilingi 10 au 20 anapewa, anatia vitabu kama mwehu. Mtoto huyo madrasa, akija hata kalamu yenyewe hana, kichongi hana, limekaa kazezeta pale ndani. Watu wanaandikiwa andike la kuangalia tu namna hii, kama chura kilichobanwa na mlango. Ukimuuliza nini, ustadhi, sina kalamu. Shule hana kalamu. Twaidharau sana dini yetu. Sasa jambo la kwanza ambalo ni dawa na ni tiba katika moyo wa huyu mwanadamu ambaye hasa Muislamu, qiraatul Qur'ani bitadabburi, ni kuisoma ile Qur'ani na azingatie kile ambacho anachokisoma kwenye Qur'ani. Dawa ya pili, wa khala'ul batni, na tumbo lake mwanadamu anatakiwa asile kushiba kupitiliza. Tumbo linatakiwa liwe na chakula kiasi. Na ukitaka kulijua hilo nakupa mfano hai. Mwenyezi Mungu ametuwekea mwezi wa Ramadhani kwa sababu gani? Anajua hawa viumbe vyangu ni madhaifu, nikiwaekea njaa hawa kuanzia alfajiri ya kweli mpaka jioni, watanikumbuka tu hawa. Na ndiyo maana mtu ambaye ni tariku sala hasali kabisa katika umri wake, idha dakhala Ramadhan, unapoingia mwezi wa Ramadhan, wala hasukumwi wala hashikiwi kiboko. Yuko wapi? Msikitini. Nena safu ya mbele utamkuta yuko hapo. Subhanallah, alhamdulillah. Kilichompeleka mbele hapo ni nini? Ni njaa, ni ile saumu. Sasa mimi na wewe katika tiba ambayo ni nzuri, hatutakiwi kula kushiba kupitiliza. Sisi tukila tunasahau kama kesho kuna kula pia. Mtu anaona leo nala ndiyo mwisho, nafa leo leo, kesho sifiki. Sasa mtu akishashiba namna hiyo, hebu niambie, ana nishati, ana nguvu ya kuja kufanya ibada hapa? Hana uwezo huo shekhe. Na lau akija ndiyo pale anasimama kwenye swala, na akisimama yakumu kaslani, anasimama kama jitu vivi, utaliona lenda hivi, mara amekuja hivi, mara amefanya hivi. Kwa sababu gani? Tumbo liko juu. Sasa katika jambo la pili ambalo ni dawa ya kumkumbuka Allah na kutoka kwenye kughafilika, ikhwatal iman, ni tusishibe katika chakula chetu. Jambo la tatu, wa qiyamu layli, kusimama usiku. Ukisimama usiku ni tiba katika moyo wako. Watadarru inda sahri, jambo ambalo la nne ni pale unapoamka kipindi cha usiku mzito na mnene, ikawa unanyenyekea, unalia kwa ajili ya Allah. Jiulize, ni lini wewe umelia kwa ajili ya Allah?
Umeamka usiku, umekaa, umetawadha kwenye mswala wako pale, kwenye mkeka wako, kwenye zulia lako, umekaa pale, ukawa unamtaja Allah. Baada ya kumtaja Allah, imani imeingia, unyenyekevu umeingia, unalia liajli Llahi jalla fi ula. Lini wakumbuka ulilia wewe? Wengi tunalia katika mambo mawili. Katika jambo la kwanza ni pindi unapofiliwa na umpendaye. Anapokufa yule ambaye ni kipenzi chako, lile chozi linatoka lenyewe bila wala kufosiwa. Kwa sababu gani? Moyo umeingia nini? Umeingia huzuni. Innal qalba la tahzan, huu moyo unaingia huzuni, na baada ya moyo kuingia huzuni, machozi lazima yatoke. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni pale unapodhulumiwa. Ukidhulumiwa jambo ambalo ni zito kabisa, jamaa amekutapeli shekhe, ndio waonekana umekaa una huzuni. Jamaa akikuuliza vipi oya, mbona tutakuona huko sawa shekhe? Kuna mshenzi mmoja bwana kanitapeli 500,000 shekhe, ameniambia kuna biashara tukafanya ndugu yangu bwana, nimekwenda ni kumbe jamaa tapeli shekhe bwana. Jamaa machozi yamtoka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo unapoamka usiku ukanyenyekea kwa ajili ya Allah, ni dawa ya huu moyo wako, dawa ambayo kwamba ni ya mwisho. Wa mujalasatu salihin, unapoamua kukaa na watu wema, tafuta wale watu wema, kaa nao karibu. Hii ndiyo dawa ya moyo wako, kwa sababu yule mtu mwema ukikaa naye saa zote yeye anamkumbuka nani? Anamkumbuka Allah. Kwake utasikia qala Allah, qala sallallahu alayhi wasallam. Tuelewana vizuri eh? Qala alulama. Unasikia hayo maneno mazuri. Lakini kukaa na watu wema tunaambiwa tuko nyuma sisi. Wale madarueshi bwana, saa zote ni qala Allahu tu qala rasul. Wacha niangalie mambo yangu shekhe. Sasa angalia unapotoka kuachana na watu wema ukaamua kukaa na watu ambao ni waovu, unavuna nini? Unavuna maovu. Lazima wale watu waovu watakupeleka kwenye uovu. Maneno haya nenda kwenye kitabu Hilyatul Awliyai, kitabu nambari 10, ukurasa ni wa 327. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika imani, ningependa nimalize hili jambo la mwisho, japokuwa wakati umekwenda. Nachukua dakika zenu 5 insha Allah. Sihitaji tena Ijumaa ijayo nipande na hutuba hii insha Allah. Watuzalu lghaflatu anil abdi, na kunaondolewa kughafilika kwa huyu mwanadamu, bitadhakuri nari, kwa kuukumbuka ule moto, wama fiha min aladhabi, na yale ambayo yanapatikana ndani ya moto huo katika adhabu ambazo Allah atakwenda kutuadhibu ndani yake. Wallahu kad dhakarna binari dunya, Mwenyezi Mungu ametukumbusha kwa kuutaja huu moto wa duniani, likai la naghfula an nari al-akhirah, ili tusiweze kughafilika na kusahau ya kwamba kesho kiyama kuna nini? Kuna moto. Faqala, akasema Allah, afara'aytumun nara allati turun, je, viumbe wangu, waja wangu, mnauona ule moto ambao kwamba mnauwasha katika kuutumia? A antum ansha'tum shajarataha, je, nyinyi ndio mlioumba mti wake? Am nahnu almunshiun, au sisi ndio ambao kwamba tumeumba huo mti wa moto? Nahnu ja'alnaha tadhkiratan, sisi tumeujalia huo mti ambao ni wa moto, sisi tumejalia huo moto ambao upo duniani ni ukumbusho kwa wanadamu, wa mataan lilmuqwin, na ni faida na manufaa kwa wale ambao ni wasafiri wapita njia.
Wanaposafiri kwenye safari zao, mti kama ule wanautumia, wanawasha moto, wanapika chakula, wanakula, wanakwenda na safari. Na sisi angalia ule moto ambao Allah ametuwezesha katika dunia, tumeweza kuutengeneza kwa kila aina ya sampuli. Kuna majiko ya gasi, sijui kuna majiko ya umeme, sijui kuna majiko ya makaa, kuna majiko ya kuni. Haukuwekewa bure bure, tadhkira, unakumbushwa ya kwamba kuna moto huko mbele ya Allah, na huo moto ambao uko kwa Allah haufanani na huo wa duniani unaouona. Kaangalie Suratul Waqia kuanzia aya nambari 71 mpaka 73. Waqala rajulun libni Mas'ud radhiyallahu anhu, alisema mtu mmoja kumwambia Abdullah ibn Mas'ud ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithna ani nari kaifa hiya, hebu tuhadithie Abdullah ibn Mas'ud kutokamana na huu moto wa Allah ukoje, uko vipi moto wa Allah? Qala, akasema Abdullah ibn Mas'ud, lau raaitaha, lau ungeuona moto wa Allah, lazala qalbuka min makanihi, nina hakika moyo wako ungeondoka mahala pake ukawa sehemu nyingine. Uzito na ukali wa moto. Anamwambia lau ungeuona moto wa Allah, huu moyo mahala pake ulipo ungeacha mahala pake ukaondoka huo moto, yani ukaondoka huo moyo ukaenda sehemu nyingine. Nenda kwenye kitabu Mawsu'atu bin Abi Dunya, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 411. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu, na amesema mtoto wa Ibn Abbas ambaye ni Abdullah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, lau anna qatrata min zaqumi jahannama, sikiliza bala, lau lile tone linalotokamana na zaqum katika moto wa jahannam, unzilat ila dunya, litateremshwa tone hilo la moto katika hii dunia, la afsadat ala nasi maayishahum, hakika lingekwenda kuharibu kwa watu maisha yao yote. Tone la moto wa zaqum kutoka katika jahannam. Ibn Abbas anasema lau lateremshwa hapa duniani, basi kila kitu katika ulimwengu kinamalizika, kinateketea. Lakini leo mtu unamtahadharisha na moto, shekh, anakuona kama wamfanyia jokes, kama wamfanyia utani vile, na pengine anakwambia nipo tayari bwana. Kwani ni wangapi waliokwenda walirudi wakakwambia kuna moto huko, wacha tufanye mambo yetu bwana, maisha yenyewe mafupi haya, wacha tutese. Watesa, kuna kuteseka huko, si ndivyo mnavyosema? Klabu ni wewe, bangi ni wewe, pombe ni wewe, wanawake ni wewe, wizi ni wewe, ukabaji ni wewe. Kesho kuna moto ya yote hayo unayoyafanya. Na unajua moto, nakupa sifa ya moto huu mmoja peke yake, wachana na zakum. Kuna moto unaitwa sakar, kuna moto unaitwa sakar, na huu moto unawahusu wale ambao ni tariku sala, ambao hawasali. Siku ya Kiyama Allah atakwenda kuwauliza, au atakwenda kuulizwa na watu wa peponi, ma salakakum fi saqar, kitu gani kimewaingiza kwenye moto wa saqar? Qalu lam naku minal musallin, watasema sisi alikuwa hatusali, sisi alikuwa hatusali. Sasa angalia moto wa saqar, wama adraka ma saqar, kitu gani kitakujulisha nini moto wa saqar? Allah anasema huo moto la tubqi wala tadhar, hauachi kitu, haubakishi kitu katika huo mwili wa mwanadamu. Balaa zaidi, lawahatun lilbashar, unakwenda kuvua ngozi ya mwanadamu. Yaani ukiingizwa tu ndani ya ule moto shap, ile ngozi inafura, inatoka, inaachana na nyama za mwili wako. Alafu unakaa unautathimini moto wa Allah Na moto huu ambao wa kupikia pale nyumbani unaopikia. Watu wawe makini Sheikh, na wajiandae na hii safari ya kwenda kwa Allah. Nenda kwenye kitabu Mausu'atu bin Abi Dunya, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 417. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, nashukuru kwa kunipa muda wenu. Sidhani kama itakuwa nimewakwaza, kwani hii ni faida mbele ya Allah jalla fi ula, na Allah atujalie iwe ni katika miongoni mwa hazina zetu yaumal qiyamati insha Allah. Ila wasia wangu mdogo ni kuyafanyia kazi haya ambayo kwamba niliyoyazungumza kuanzia Ijumaa ya kwanza ambayo ni katika Ijumaa mbili zilizopita mpaka kufikia Ijumaa hii. Haya yote mambo ambayo niliyoyataja, kwa yule ambaye anahitaji kuzinduka na kuamka kutoka mahala alipolala, akawa amelemewa na dunia, akawa amechanganyikiwa na dunia, ayafanyie kazi haya. Dunia ataiweka pembeni. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya duniani isipokuwa ni starehe chache ambayo yamdanganya mwanadamu. Leo yule mzee wa miaka 70 muulize, umeishi kwa kipindi gani katika hii dunia? Anakuambia mimi naona ni kama jana. Yaani ni kama jana nilikuwa mtoto, nimekuwa kijana, sasa hii nimezeeka. Alafu wewe kijana ulivyomwehu akili hauna, unakaa unamwangalia mzee aliyezeeka, unamwambia Allah, nisubiri kidogo, bado mifupa iko strong, wacha nile raha za ulimwengu, zini, fanya kila aina ya starehe. Alafu unamwambia Allah, ikifika 70, 80 tutakutana na wewe, utarudi msikitini. We mwehu mkubwa na mjinga uliyelala katika ulimwengu mkubwa kabisa. Ni wangapi wamekufa kabla ya huo umri? Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.